Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.
Watu sita wamefariki dunia na wengine wanne wamejeruhiwa katika ajali iliyohusisha gari Toyota Noah kugongana na lori aina ya Scania katika eneo la Al Katan, kata ya Sepeko, tarafa ya Kisongo, wilaya ya Monduli, mkoa wa Arusha, katika barabara ya Arusha Babati. Kamanda wa polisi mkoa wa Arusha Justin Masejo amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo, ambapo amesema ajali hiyo imetokea tarehe 19 mwezi wa 4 mwaka 2022 muda wa saa 4 usiku na kuyataja magari hayo kuwa ni Toyota Noah yenye namba za usajili T 189 DFY ikitokea Arusha mjini kwenda Karatu na roli lenye namba za usajili T 250 CAA ambapo lori hilo lilikuwa linatokea Makuyuni kwenda Arusha mjini. ACP Masejo amesema kuwa chanzo cha ajali hiyo ni uzembe wa dereva ambapo alishindwa kulimudu gari hilo na kuhamia upande mwingine wa barabara na kusababisha kugonga gari hilo aina ya Toyota Noah. Kamanda Masejo amesema kuwa jeshi hilo linamshikilia dereva wa lori aliyesababisha ajali hiyo. Kamanda Masejo amesema kuwa bado wanaendelea kufanya uchunguzi kufahamu majina halisi ya abiria waliofariki katika ajali hiyo, na amewaomba wananchi katika maeneo mbalimbali na kufika katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Arusha Mount Meru kutambua miili ya marehemu. ACP Masejo ametoa wito kwa watumiaji wa vyombo vya moto kuwa waangalifu wakati wa matumizi ya vyombo hivyo ili kupunguza ajali ambazo zinagharimu maisha ya watu. Sita wamefariki dunia na wengine wanne wamejeruhiwa katika ajali iliyohusisha gari Toyota Noah kugongana na lori aina ya Scania katika eneo la Al Katan, kata ya Sepeko, tarafa ya Kisongo, wilaya ya Monduli, mkoa wa Arusha, katika barabara ya Arusha Babati. Kamanda wa polisi mkoa wa Arusha Justin Masejo amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo, ambapo amesema ajali hiyo imetokea tarehe 19 mwezi wa 4 mwaka 2022 muda wa saa 4 usiku na kuyataja magari hayo kuwa ni Toyota Noah yenye namba za usajili T 189 DFY ikitokea Arusha mjini kwenda Karatu na roli lenye namba za usajili T 250 CAA ambapo lori hilo lilikuwa linatokea Makuyuni kwenda Arusha mjini. ACP Masejo amesema kuwa chanzo cha ajali hiyo ni uzembe wa dereva ambapo alishindwa kulimudu gari hilo na kuhamia upande mwingine wa barabara na kusababisha kugonga gari hilo aina ya Toyota Noah. Kamanda Masejo amesema kuwa jeshi hilo linamshikilia dereva wa lori aliyesababisha ajali hiyo. Kamanda Masejo amesema kuwa bado wanaendelea kufanya uchunguzi kufahamu majina halisi ya abiria waliofariki katika ajali hiyo, na amewaomba wananchi katika maeneo mbalimbali na kufika katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Arusha Mount Meru kutambua miili ya marehemu. ACP Masejo ametoa wito kwa watumiaji wa vyombo vya moto kuwa waangalifu wakati wa matumizi ya vyombo hivyo ili kupunguza ajali ambazo zinagharimu maisha ya watu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.